Na kando na hayo, mtoto wa miaka 13 Osman Hassan Ali ni miongoni mwa watu sita waliopoteza maisha yao katika shambulizi la hivi punde lililotokea eneo la Bisan katika kaunti ya Kitui. Anadaiwa ama inadaiwa kwamba polisi wa akiba walifyatua risasi na kusababisha hasara ikiwemo kifo cha mtoto huyo. Kamishna wa kaunti ya Kitui Erastus Mbui amesema kuwa visa vya mauaji vinavyoshuhudiwa mara kwa mara katika kaunti za Kitui na Tana River mara nyingi husababishwa na migogoro ya malisho. Hata hivyo, amesisitiza kuwa serikali haitavumilia hali ya ukosefu wa usalama. Aidha, akiongeza kuwa wote waliohusika na tukio hilo watachukuliwa hatua za haraka za kisheria.
Visanga inatokeanga wakati nyingi katika hiyo boda, watu ambaye hawana makosa, wafugaji ambaye wanapeleka malisho mifugo yao wanauawa. Kijana mdogo ambaye ako chini ya umri ya miaka 18 ambaye hajaoa, hajafikia kwa wakati wa kupata kitambulisho, aliuawa na bunduki ya serikali. Na hiyo kijana hakuwa na silaha, hakuwa na chochote, alipigwa risasi kwa close range na aliuawa papo hapo. Tuna appeal His Excellency the President William Samoei Ruto, IG Inspector General, Directorate of Criminal Investigation to take a swift action. Wachukue hatua thabiti, hao watu watafutie haki na justice ya wale waliuawa.
We are very, very upset with what happened in Kitui. We are putting this to the government of Kenya. Those soldiers who were involved in the brutal killing of that innocent Somali child should be arraigned in court.
Naam, hayo.